Lois. Sekta binafsi nchini imekuwa mkombozi na mwajiri mkuu na sehemu inayozalisha ajira nyingi zaidi na hivyo kuchukua jukumu la serikali la kutoa ajira, kipindi hiki takwimu zikionyesha sekta hiyo inatoa jumla ya ajira 38,083 ikilinganisha na serikali inayotoa ajira 2,652 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba 2014. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Serikali imekuwa mstari wa mbele kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira, na kwa sasa sekta binafsi inaonekana kubeba mzigo huo kwa kuisaidia serikali kuajiri watu walio wengi zaidi, lengo likiwa ni kusaidia harakati za kuchochea maendeleo. Msemaji wa Wizara ya Kazi na Ajira, Ridhiwani Wema, amesema sekta binafsi zimekuwa ni wazalishaji wakubwa wa ajira hapa nchini, hususan katika uwekezaji binafsi katika maeneo mbalimbali.
Kwanza katika uwekezaji katika eneo la ujenzi, especially mambo ya ujenzi wa nyumba, ambapo hapa jumla ya ajira 107,527 zimezalishwa. Alafu eneo la pili ilikuwa ni uwekezaji kupitia kituo cha uwekezaji, yani TIC, ambapo pale ajira 34,184 zimezalishwa. Alafu sekta nyingine ni sekta ya mawasiliano, telecommunication, ambapo ajira 342 zimezalishwa.
Wema amesema serikali imeendelea kufanya kila linalowezekana ili kuweza kuweka mazingira wezeshi ya waajiri kuweza kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania, na hapa anaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali.
Sisi kama Wizara ya Kazi na Ajira tunaendelea kuchukua hatua za kufanya marekebisho ya sera yetu ya ajira ya 2008. Vile vile tumepeleka mapendekezo ya mswada wa sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya 2004 na sheria ya taasisi za kazi namba 7 ya 2004, pamoja na kutunga sheria mpya ya ajira za wageni nchini, ambayo hii imelenga kulinda ajira za Watanzania, kuboresha mazingira ya biashara pamoja na kuhamasisha uwekezaji.
Wizara ya Kazi na Ajira imeomba ushirikiano kwa ajili ya nchini pindi wanapokusanya taarifa za soko la ajira, ambapo taarifa hizo huisaidia serikali kujua hali ya ajira nchini na kuchukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kuwezesha serikali kupanga matumizi sahihi ya nguvu kazi nchini. Temaluga Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.